اللهم وفق بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله، واكفني ما يشغلني الاهتمام به، واستعملني بما تسألني غدا عنه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان واجعل يقيني أفضل اليقين. Katika mlolongo wa darsa zetu za tafsiri ya dua makarim al-akhlaq, moja ya ad'iya na dua zilizopokelewa kutoka kwa mjukuu wa Mtume, kutoka kwa mmoja miongoni mwa maulama wanaoitwa maulama wa tabi'in, na mmoja katika maimam miongoni mwa maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Imamu huyo au alimu huyo au mwanawazuoni huyo wa tabi'in ni Maulana wa Sayyiduna Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam Sajjad au Ali ibn al-Husayn, miongoni mwa dua za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizopokelewa kutoka kwake ni dua makarimil akhlaq, dua ambayo malengo yake makubwa na falsafa yake kubwa ni kumlea mtu kwenye daraja na mustawa wa kuwa na tabia nzuri, tabia ambazo zitamfanya aisabiwe ya kwamba yeye ni mtu. Inawezekana ikawa mwanadamu anatembea katika ardhi, lakini si mtu, bali ni mnyama. Bali hata mnyama ana nafuu kuliko yeye, ni hatari zaidi. Na ndiyo maana Unapojaribu kuangalia wasomi wakubwa na maulamaa wakubwa na marajii wetu wakubwa, akiwemo Ayatullah al-Udhma Al-Sheikh Al-Ansari rahimahullah. Sheikh Al-Ansari aliandika kitabu kinachoitwa Al-Makasibu Al-Muharrama, ambacho ni kitabu mpaka leo kinasomeshwa katika hauzatul ilmiya, katika vyuo vya mashia duniani. Bwana huyu pamoja na kuwa ni alimu mkubwa, ni mtu mzito, alipoambiwa ya kwamba yeye ndiye atakuwa kiongozi wa Waislamu duniani baada ya Sheikh Najafi aliyekuwa ndiyo alim na kiongozi wa Waislamu duniani, Sheikh Al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi alionekana anakwenda kwenye kaburi la Maulaya Abil Fadhl Al-Abbas akilia na kutawassal, akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba amfanye kuwa mtu. Angalia maneno ya hatari na ya ajabu. Sheikh Al-Ansari, mmoja katika maulama, mmoja katika wanawazuoni wakubwa, lakini bado anakwenda kwenye kaburi la Abul Fadhl Al-Abbas, mtoto wa Sayyidina Ali, analia na kutawassal kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanye na yeye awe ni katika gurupu la watu. Kwa hivyo dua makarimil akhlaq aliyoifunza Sayyidi wa Maulaya Zainul Abidin, malengo yake makubwa ni ya kumbadilisha mwanadamu kuwa mtu. Katika dua hii Imam ameanza kwanza na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe daraja la juu ya iman. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh bi imani akmala al-iman. Kitu cha kwanza amemuomba Mungu awe na imani iliyokamilika. Alafu akamuomba Mwenyezi Mungu kitu cha pili ambacho kinakwenda sambamba na iman, kitu hicho ni yaqin. Akamuomba Mungu akimwambia waj'al yaqini afdal al-yaqin, naomba ya Rabbi uifanye yakini yangu ni yakini iliyokuwa bora zaidi kuliko yakini yoyote. Tumezungumza ya kwamba yaqin ni ile kuitakidi misingi ya dini na mambo ya dini, lakini itikadi iliyokuwa yenye nguvu, itikadi ambayo haiwezi kuteteruka. Na tukasema ya kwamba yaqini, kama mtu Mwenyezi Mungu atakubali kumpa yaqini na mtu akawa na yaqini, basi ajue ana moja katika mambo makubwa mno aliyoruzukiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaangalia vile vile sifa 14 ambazo anakuwa nazo mtu mwenye yaqini. Leo napenda niitaje yaqini, nitaje sifa za mtu mwenye yaqini kama alivyozitaja Maula almuttaqin wa qaidul ghurri almuhajjalin Imamu almashariq walmagharib Asadullah alghalib Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma balligh bi imani akmalal iman.
Waj'al yaqini afdala alyaqin. Amirul Mu'minin Ali anasema akiwaelezea wacha Mungu, akiwaelezea watu wanaomuogopa Mungu, anasemaje? Anasema falmuttaquna fiha hum ahlul fadli au hum ahlul fadaili. Zainul Abidin anasema ya kwamba waj'al yaqini afdala alyaqin. Amirul Mu'minin Ali anaeleza ya kwamba falmuttaquna fiha hum ahlul fadail au hum ahlul fadl. Hii ni kuonyesha ya kwamba taqwa inakwenda sambamba na yaqini, bali taqwa ni moja katika matunda ya yaqini. Amirul Mu'minin Ali ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu na ufasaha wa kupita kiasi kwamba watu wenye yaqini miongoni mwa sifa zao ni sifa zifuatazo ambazo ndio sifa za wacha Mungu, au kwa ibara nyingine, katika matunda ya yaqini ni taqwa, ni ucha Mungu. Kwa hiyo haya nitakayoyazungumza ndiyo sifa za mtu mwenye yaqini, mtu aliyefikia daraja la juu la ucha Mungu kiasi yeye anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokaa anakaa na Mungu, anapolala analala na Mungu, anapoamka anaamka na Mungu, anapotembea anatembea na Mungu. Hii ndiyo sifa ya watu wenye yaqini. Watu wenye yaqini popote alipo anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe Mungu haumuoni basi yeye anakuona. Uko barabarani unatembea, Mungu unamuona, uko naye. Uko dukani unanunua vitu, Mungu unamuona, uko naye. Uko shambani unalima, unamuona Mungu, uko naye. Waj'al lisani bidhikrika lahija. Amirul Mu'minin Ali katika dua Kumail, Mungu ninakuomba ulimi wangu 24 hours, masaa 24 uwe kazi yake ni kukutaja wewe tu. Alafu angalia pointi muhimu hii, wa qalbi bihubbika mutayyama. Shu mutayyama? Wa qalbi bihubbika mutayyama, Mungu ninakuomba huu moyo wangu, hii nafsi yangu iwe iko na Mungu masaa yote. Na kuomba nafsi yangu, moyo wangu uwe uko na Mungu masaa yote. Na hii ndiyo inayoitwa adhikrul akbar. Dhikri ziko dhikri aina mbili. Kuna dhikri ndogo, ndiyo hii waja'al lisani bidhikrika lahija. Mungu nakuomba wakati wote ninakutaja. Subhanallah, unatembea barabarani, umejipangia kwamba ukitembea barabarani utasoma dhikri inayosema la haula wala quwwata illa billah. Ukikaa umejipangia utasema dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Umejipangia baadhi ya wakati utakuwa kazi yako ni kumswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Umejipangia baada ya swala ya asubuhi utaleta dhikri Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Hii ni dhikri ndogo. Dhikri hii maana yake ni nini? Faida yake ni nini? Hii inakuandaa na kukuwezesha kwenda kwenye dhikri kubwa. Dhikri kubwa ni hipi? Ni hii anayoisema Ali, Wa qalbi bihubbika mutayyama. Mimi masaa 24 Mungu niko naye, namuona, namuhisi, namsikia, namzungumzisha. Hii ni dhikri ya hali ya juu. Sasa watu wenye yaqini wana daraja hilo, wana daraja hiyo, wanafikia hapo, Mungu anakuwa na wao, yuko hivyo. Faida yake ni nini? Ukishafikia mahala Mungu uko nayo hivyo, hauwezi kumkosea hata siku moja, kwa sababu si unamuona, niko hapa nimekaa, si yuko hapa. Sasa itakuwaje nifanye maasi? Kufanya maasi kwa sababu najua hayupo. Kama najua yupo, vipi nitamkosea? Sasa napanda zaidi ya hapo. Ukishahisi hivyo, ukishajua hivyo na kwamba Mungu utamkosea, moja ya faida anayokupa Mungu unajua ni ipi? Moja ya faida anayokupa Mungu, kuntu sam'ahu alladhi yusmi'u bihi au yasma'u bihi, mimi Mungu nakuwa ndiyo sikio lake linalosikizia. La ilaha illa Allah. Mimi Mungu nakuwa ndiyo sikio lake analosikizia, yani masikio yake, usikivu wake ni sam'un rabbaniya, ni usikizi wa kiungu. Amekaa Dar es Salaam, ziko habari zinazungumzwa Kigoma, yeye habari anasikia wakati yuko hapa. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, macho yake sasa si masikio tu, la, Mungu anakupa zaidi. Macho yako sasa inakuwa ni macho gani? Ni uyunun rabbaniya, ni macho yana nguvu za kiungu. Watu wako Tabora wanafanya mambo yao, wewe uko Dar es Salaam unawaona, kwa sababu macho yako si macho ya kawaida, ni macho ya kiungu. Ndiyo yale yaliyomtokea bwana wangu, kiongozi wangu, mwanadamu aliyekamilika kuliko watu wote, mbora wa viumbe hata kuliko malaika, Sayyidi wa Maulaya Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bwana Mtume yuko Madina, amelituma jeshi Jordan, ni mbali mno, Mu'ta. Vinatokea vita katika ardhi ya Mu'ta. Kiongozi wa vita wa kwanza aliyechaguliwa ni Jaafar at-Tayyar, alafu ni Zaid ibn Haritha, alafu ni Abdullah bin Rawaha. Mtume yuko Madina, jeshi liko Mu'ta ambayo leo ni Jordan. Kutoka Madina mpaka Mu'ta ni safari ndefu mno, sio safari ya kawaida. Na wakati huo hakuna simu za mkononi. Lakini alipouawa Jaafar at-Tayyar, ambaye alikatwa mkono wake wa kuume, akakatwa mkono wa kushoto, akabakia kwenye vita mpaka akakatwa shingo, hakuondoka kwenye mapambano. Mwenyezi Mungu kwa kumlipa Abdallah Jaafar, kwa kumlipa Mungu akambadilishia mbawa ambazo anaruka nazo ndani ya pepo. Bado watu wako katika uwanja wa mapambano Jordan, Mtume Madina amepata habari. Bi abi wa ummi, Mtume akawa analia, anatokwa ni machozi, anamgusa binti ya Jaafar anaitwa Hamida, akawa anampangusa kichwa, ikifahamisha kwamba umeshakuwa ni yatima.
Akawa Mtume analia, Hamida binti ya Jaafar analia, Zahara bi abi wa ummi, na yeye akapata habari akawa anamlilia ami yake. Mtume akalia sana kwa kifo cha Jaafar. The main point, pointi muhimu ni hii hapa, kwamba Mtume alikuwaje kuwaje yuko Madina anapata habari kutoka nchi nyingine? Kwa sababu masikio yake, macho yake, mato yake yamekuwa ni macho rabbania, ni macho ya kiungu. Lakini la kujiuliza, imekuwaje kuwaje Mtume mpaka akawa na macho ya kiungu na nguvu hizo? La, si kwamba ndugu yangu Nuru huwezi kuwa hivyo, si kwamba ndugu yangu Juma huwezi kuwa na daraja hilo. Ni yaqin, imani yaqini. Ukishafikia ngazi ya juu, hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa hilo, Mwenyezi Mungu anakupa. Napenda nizungumze kisa kizuri cha kufurahisha, lakini cha kusomesha, kuonyesha ilmu hii Mungu anayompa mtu. Al-Imamu Sadiq yuko Madina bi abi wa ummi, ananyoosha mkono, wa yaduhu allati yubsitu biha, mkono wako unakuwa mkono wa kiungu. Al-Imamu Sadiq yuko Madina, ananyoosha mkono, anachukua yai, naomba nipe masikio mawili, anachukua yai ambalo liko India kwenye kuku ambaye amelilalia. Al-Imamu Sadiq ananyoosha mkono, yuko Madina, anachukua yai lililoko India ambalo limelaliwa ni mama yake. Naomba salawatu. Sasa hiki ni katika kisa kina mafunzo makubwa sana na mazuri, naomba niyataje kabla ya kuendelea mbele. Alikuja mtu mmoja ambaye sio Muislamu, yeye ni Muhindu, Hindos, Wahindi wanaoabudu ng'ombe hawa. Alikuja Madina, Madina ikakatika shindo. Hindosi yule, kafiri yule, alikuwa na kitu kimoja cha ajabu. Chochote utakachokificha kwenye mwili wako atakuambia. Chochote ulichokuwa nacho, we njoo chukua kitu chochote ufiche, alafu muulize nina nini, atakwambia una kitu fulani kwenye mfuko wako. Watu wa Madina wakashangaa, imekuwaje kuwaje huyu bwana ana nguvu za namna hii? Watu wakashangaa. Al-Imamu Sadiq bi abi wa ummi alipopata habari akamuita, akamwambia kamuiteni yule muhindi aje. Muhindi akaenda akamwambia, wewe muhindi, hivi ni kweli kwamba chochote kinachofichwa nakijua? Akasema ndiyo, kama uamini ficha kitu mimi nitakwambia. Kweli Al-Imamu Sadiq akachukua kitu akaweka kwenye mfuko wake. Yule bwana muhindi akainama chini akafikiria, akamwambia unacho kitu fulani kadhaa kadhaa, kina rangi kadhaa, sifa kadhaa, umekiwa kwenye mfuko wako. Al-Imamu Sadiq akatoa, ni kweli hiki hapa. Akamwambia sadaqta, ni kweli. Akamwambia ngoja nikupe mtihani mkubwa zaidi. Ndipo hapa imamu alipokunjua mkono akachukua yai lililokuwa India kwenye mahala ambapo mama yake analilalia. Akanyoosha mkono bi abi wa ummi, akakamata yai alafu akalificha. Akamuuliza yule muhindi, akamwambia ehe, kitu gani ninacho hivi sasa? Yule bwana akainama kimya, akafikiria, akaangalia, alafu akanyanyua uso akamwambia, dunia yote naiona iko safi, vitu vyote viko mahala pake, lakini India kuna sehemu fulani kuna kuku amelalia mayai yake, yai moja limeondolewa.
Ya hilo bila shaka unalo wewe. Bwana wangu na imamu wangu na kiongozi wangu al-Imamu Sadiq alayhi salam akamwambia, imekuwaje kuwaje ukafikia daraja hili? Ni kweli yai, ni kweli ile hapa lipo, lakini siri niambie, umefanyaje fanyaje mpaka ukafikia kiwango unaona chochote kila kitu? Akamwambia, kitu nilichokifanya ni kitu kimoja tu. Mimi nilikuwa ninapingana na nafsi yangu, inachoniamrisha nafsi yangu mimi nakwenda kinyume. Nafsi yangu ikitaka maji mimi nakunywa soda, nikitamani ugali nakula wali, nikitamani kulala naamka. Hivyo ndio nilivyofanya. Kitendo hicho ndicho kilichonifanya nikapata hii mukashafa, nikapata hii kufenuliwa kwamba chochote unachokikamata ninakiona kutoka mahala popote. Al-Imamu Sadiq akamwambia, kama wewe umefika daraja hiyo kwa kupinga unachokitamani na kukipenda, je, nafsi yako inapenda ukafiri au inapenda Uislamu? Akamwambia, la, nafsi yangu inapenda ukafiri, haipendi Uislamu. Akamwambia, sasa ikhalif, nenda kinyume na nafsi yako uwe Muislamu. Akasema sawa, na kwenda kinyume na ikhalif nafsi na kuwa Muislamu. Akapiga shahada mbele za al-Imamu Sadiq alayhi salam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Baada ya kuwa Muislamu, imamu akamwambia, okay, je, hivi sasa unaona tena? Nikificha kitu unakiona? Akainama akamwambia, la, sioni tena hivi sasa. Naomba nipe masikio mawili. Je, unaona hivi sasa? Akamwambia sioni tena. Akamwambia, unajua sababu? Akamwambia la. Akamwambia, sababu kitendo ulichokuwa unakifanya Mwenyezi Mungu lazima akulipe. Man ya'mal mithqala dharra khayran au sharran yara. Yarahu wain? Allahu lam yaqul yarahu fil akhirah faqat, bal yarahu hatta fi dunya. Yoyote anayefanya kheri basi ataiona tu kheri hiyo, ataiona hapa duniani na ataiona wapi kesho? Akhira. Na anayefanya shari haipotei, ataiona hapa duniani na kesho ataiona wapi? Akhira. Al-Imamu Sadiq anamwambia, kitendo chako ulichokifanya cha kuipinga nafsi, hili ni jambo zuri. Mungu ndiyo maana amekuonyeshea hivyo, na haya ni malipo yako hapa duniani. Wewe akhira huna malipo. Ukifa akhira unakwenda motoni. Lakini baada ya kuwa Muislamu, Mungu amekuwekea malipo yako, akakulipe wapi? Akakulipe akhira. Sasa ukifanya bidii zaidi hapa duniani, huenda Mwenyezi Mungu atakurudishia hizo nguvu, lakini malipo yako ni wapi? Malipo yako ni akhira. Hichi kisa ni kizuri sana, kama utakaa kwa makini ukifikirie, kitakupa mambo mengi sana makubwa. Faida ya kwanza itakupa kwamba kumbe utakapoifanyia bidii nafsi yako ukaipinga inavyokuelekeza, Mwenyezi Mungu atakuonyeshea hakika ya mambo, kwa sababu Mungu anataka akulipe akhira. Huenda mengi akakuzuilia hapa duniani ili akupe akhira.
Kisa kitakusomesha vile vile kwamba hata wasiokuwa Waislamu wanapofanya bidii wakazishafisha nafsi zao na nyoyo zao, vile vile Mungu anawapa karamati. Vile vile Mungu anawapa karamati. Lakini karamati zao zile si bora, kwa sababu hazina lolote la faida ya akhira. Za Waislamu ni bora kwa sababu zina faida ya dunia na akhira. Kwa hivyo kisa hiki kinakuonyesha, na darsa nyingine vile vile ni yaqini. Ile yaqini aliyokuwa nayo al-Imamu Sadiq, aliyokuwa nayo Bwana Mtume, ndiyo iliyopelekea kufanya mambo ya maajabu, masikio yao kuwa masikio ya kiungu, macho yao kuwa macho ya kiungu, ambavyo mimi na wewe tunaweza kufikia daraja hilo vile vile. Hilo sio special kwa mitume tu. Moja ya sifa hizi ambazo anazungumza Sayyidina Ali, anasema falmuttaquna fiha hum ahlul fadail mantiquhum as-sawab wa malbasuhum al-iqtisad wa mashyuhum at-tawadu. La ilaha illa Allah. Maneno mazito anayoyazungumza Ali. Ukitaka ndugu yangu ufikie daraja dunia yote ikupigie magoti na ikuogope, lazimiana na sifa hizi ambazo tunazitaja. Dunia itapiga magoti mbele yako. Mungu atakupa haiba, Mungu atakupa utisho fulani, kwa sababu umefuata yale ya kwake. Mungu anakupa zaidi. Sifa ya kwanza, mantiquhum sawab, watu wenye yaqini, wacha Mungu wa kisawasawa, wanapoongea, wanapozungumza, lugha wanayoitumia kwenye kuzungumza ni lugha ya kisawasawa. La ilaha illallah. Mantiquhum as-sawab, mantiquhum as-sawab, lugha wanayozungumza, maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao ni maneno ya kisawasawa. Fala yukadhibun, hawaongei urongo hata siku moja. Wala yasubun, wala hata siku moja huwezi kumpata mtu huyo amesimama barabarani anatukanana na mwenzake, la hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu mantiquhumu as-sawab. Kumpata anaongea urongo hata siku moja huwezi kumpata. Ulimi wake hauwezi kutengeneza urongo. Yeye kazi yake ni kuzungumza kweli tu. Kumpata barabarani anatukanana na mtu hata siku moja, wewe kadha, wewe kadha. Na siri, unapokuwa mtu mwenye hekima ukaonekana barabarani unatukanana na mtu, hii ni dalili ya kwamba wewe daraja lako na yule unayetukanana naye ni sawasawa, hakuna tofauti, ni sawasawa. Kwa hiyo akionekana kichaa, na wewe vile vile ni kichaa. Mashallah, umevaa kanzu yako nzuri, kofia ya kupendeza, mwenda wazimu barabarani anakutukana, ukaamua na wewe usimame na kanzu yako nzuri uanze kumtukana, mnatukanana. Anayekuja hamuhesabu yule ambaye hana kanzu na kofia na kichaa, la, anayekuja anahesabu nyote wawili ni mavichaa. Ndiyo pale Mungu akawasifu waja wake wanaotembea barabarani wakikutana na kichaa akawatukana, Wao sema bwana samahani, naomba unisamee. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenda wazimu amenipiga kisukusuku, ili kuonyesha mimi si mwenda wazimu, mimi namwambia pole bwana, samahani. Amenikanyaga, tuko benki tumepanga foleni ya kwenda kuchukua pesa. Benki ya serikali NBC, tumepanga mstari, mwenzangu amenikanyaga, mimi ninachokifanya ni nini? Namwambia bwana samahani bwana, pole pole bwana, umekanyaga jiwe. Alafu nauondoa mguu wangu pole pole. Mkitaka mjulikane nyote wawili si waja wa Mungu, wewe chukua mguu wako mpige nao, unalipiza zaidi alivyokanyaga. Kwa hivyo Ali anawasifu watu wenye yaqini, wenye sifa ya takwa na ucha Mungu, la yasubun, hawana tabia ya kutukana, wala yashtumun, wala kutupiana maneno machafu, si tabia zao hizo. Wala yaghtabun, wala hawasengenyani, wamekaa faragha. Uona mjua bwana Nuru, yule bwana Nuru, yule bwana yuko hivi, yuko kadha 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 kadha. La, mantiquhum as-sawab, wakitamka hawasengenyani. Siku zote watu wenye uhakika ya hali ya juu ya kwamba Mungu yupo, qauluhumul haq wal adl wama fihi naf'un wa khair. Siku zote wanachoongea maneno yao ni maneno ya haki, maneno yao ni maneno ya uadilifu, maneno yao, vitendo vyao ni kila kitu ambacho ndani yake kina kheri. Akitamka kutoka kwenye mdomo wake hatamki isipokuwa kheri, akizungumza kheri, akitamka haki. Na miongoni mwa vitu muhimu mno vya kuchunga ili mwanadamu abakie kwamba anachokitamka anatamka kisawasawa, anatamka jambo la kisawasawa, kitu kikubwa kizito cha kukichunga ni ulimi, kwa sababu ulimi ni moja ya kiungo hatari ambacho kinaweza kusababisha viungo vyote viende vikachomwe kwa sababu ya kiungo hichi kinachoitwa ulimi. Ni kiungo hatari mno, na hatari ya ulimi, unaweza ukatengeneza jambo kaneno kamoja kakasababisha Dar es Salaam nzima watu wapigane, damu ikamwagwa Dar es Salaam. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya haka kadude tu kadogo kaulimi haka kanaweza kutengeneza fitna haka kaulimi. Fitna hiyo ikasababisha watu wa Dar es Salaam wabebe silaha waanze kupigana. Ulimi huu unaweza ukatamka jambo ukajuta jambo lile, kulirudisha haiwezekani tena, tayari mambo yameharibika. Na ndiyo maana katika riwaya iliyopokewa na Sa'id ibn Jubair, anainyanyua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Mtume anasema, idha asbaha ibnu adama asbahatil a'dha'u kulluha tashku lisan, mwanadamu anapoamka asubuhi, basi viungo vyake vyote vinaulalamikia ulimi.
Kichwa kinamlalamikia ulimi, pua inamlalamikia ulimi, mguu unaulalamikia ulimi. Vinamwambiaje ulimi? Vinamwambia ulimi, bunai ya ai bani Adam ittaqillaha fina, ewe mwanadamu wewe, ewe ulimi, ebu muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, tahadhari kwa Mungu na viungo vyetu. Kwa nini? Fa innaka inistaqamta istaqamna, wewe ulimi ukinyooka ukawa hauzungumzi jambo baya, istaqamna, sisi tote tutasimama. Lakini wewe ulimi iniwajajta iwajajna, kama utakuwa hauko straight way, haujanyooka, ujue na kwamba na sisi sote tutaharibikiwa. Isa au Yesu kwa ndugu zetu wa Kristo, ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli. Wanafunzi wa Nabii Isa walimwambia Isa, dullana ala amalin nadkhulu bihi aljanna, ebu tueleweshe ibada ambayo inaweza kutuingiza peponi. Akawaambia hivi, la tantiqu abada, fungeni midomo yenu. Si mnataka mwende peponi? Ha? Si mnataka mwende peponi? La tantiqu abada, fungeni midomo yenu, msizungumze. Wakamwambia Isa, la nastati'u dhalika, hey, ya nabii Allah, ewe mtume wa Mungu, hatuwezi, lazima tuzungumze. Isa akawaambiaje? Fala tantiqu illa bikhair, basi msitamke isipokuwa jambo zuri. Mwenzako anakuuliza, e bana, naomba nijue bana, unieleze barabara ya sikukuu iko sehemu gani? Barabara ya Lumumba iko wapi? La tantiqu illa bikhair, tamka maneno mazuri. Mwambie bwana, barabara ya Lumumba nenda mpaka barabara kadhaa, utaona kushoto yako ile inayonyooka ndiyo barabara ya Lumumba. Sio umwambie unaiona hii hapa, hii kamate moja kwa moja ya Lumumba, wakati hii inampeleka moja kwa moja wapi? Inampeleka Tabata. La, si Uislamu. Huja tayari ulimi wako umeudhulumu kwa kitendo hicho. Alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri unayomjibu mwenzako ni sadaka. Na wanasiasa mnawaona Sheikh, wanasiasa silaha kubwa wanayotumia ni maneno mazuri. Wanapokuja kwetu kutafuta kura za ubunge au za uongozi wa chama au za uongozi wa taifa, waangalie Sheikh, wanakuja kwetu hata sisi wadogo wanatupa shikamoo. Gari anaoisimamisha pale, gari inasimama, anakuja mpaka hapa kwa mguu. Akija naambia wazee hapo, shikamoni wazee. Na kwenye gurupu wako watoto kuliko yeye, lakini wazee shikamoni. We fikiria kitendo mtu kama vile Profesa Lipumba, mtu kama vile Seif Sharifu Hamadi, mtu kama vile mwenyekiti huyu wa CCM bwana nani huyu mwenzetu wa Arusha kule, katibu wa chama bwana nani yule, Kinana, asante bwana Kinana, mtu wa Arusha mwenzetu yule. Hebu fikiria mheshimiwa Kinana anakuja hapa anawapeni shikamoo wazee, shikamooni, mmeshindaje? Amesimamisha gari yake pale, gari nzuri sana amesimamisha pale.
Shekhe, shikamoo yake kesho akitaka kura za urais utampa? Why? Alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno yale mazuri shekhe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema innakum lan tas'au nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum. Nyinyi hamuwezi shekhe mkawatosheleza watu, hamuwezi mkawakinaisha watu kwa mali, yani kwamba uje kigogo nzima uwagawie pesa ili wakupende. La, Mtume anasema watengenezeni watu kwa tabia, onyesha tabia nzuri kwake, watu wote watawapendeni, watawaeleweni. Kwa hivyo moja ya sifa ya watu wenye yakini, moja ya sifa ya watu wacha Mungu wenye imani ya hali ya juu ni kwamba mantiquhumu as-sawab, wanapotamka, wanachokitamka wanatamka mambo ya sawasawa. Katika mambo yasiyoruhusiwa kutamkwa ni alkhawdu fil batil, ni watu wanaokaa kwenye mabaraza ya pombe, kwenye vijiwe wanavyokaa watu wachafu, alafu mkaanza kuzungumza habari chafu chafu, habari za uzinzi, naudhu billahi min dhalika, habari za mimi nimefanya hivi, yule amefanya hivi. La, vikao hivyo ni haramu, na vikao hivyo vitawapelekeni motoni. Mungu anasemaje? Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, Suratul Mudaththir aya 45. Tulikuwa tukikaa katika vijiwe, kwenye vijiwe vile tunaanza kupeana stori zetu. Sawa sawa, mnajua tena vijana kwenye vijiwe, yule anaelezea yale, yule anasema yale, pasi na aibu, pasi na hifadhi yoyote. Haya yatawapelekeni motoni. Siku ya Kiyama mnaulizwa ni malaika, ni lipi limewafanya muingie motoni? Kunna nakhudhu ma'al khaidin, tulikuwa tukikaa katika vijiwe tunazungumza maneno machafu, hatujali, hatuna habari, mpaka mauti yametujia. Katika maneno yasiyotakikana yatoke kwenye kinywa cha mcha Mungu na Muislamu aliyekamilika ni nini? Ni kubishana, kubishana bishana, almirau waljidal. Mtume anasema da'i almiraa wa in kunta muhiqa. Khalifa wa kwanza ni Ali, khalifa wa kwanza ni Abubakar, ni Ali ni Abubakar, ni Ali ni Abubakar. La, jambo hilo halitakikani kwa mcha Mungu kulizungumza, kuvutana. Wewe mthibitishie mtu kwamba khalifa aliyeteuliwa ni mtume ni kadhaa, anavutana na kubishana, achana naye, ondoka. Mantiquhumu as-sawab, wanapotamka wanatamka mambo ya kisawasawa. Katika mambo yasiyotakikana kwa mcha Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhan na usiokuwa Ramadhan ni ataqauru fil kalami bitashaddud watakalluf fil alfadh. Wako baadhi ya watu anapozungumza na wewe au anapotoa mawaidha anajitengeneza na kujitahidi atoe ufasaha, yani anajilazimisha kwamba awe maneno yake tofauti. Takallufu ile ni haram. Mantiquhumu sawab, mcha Mungu hana takalluf. Sheikh, kwa nini ujipambe kwamba lazima uzungumze maneno special fulani? Na mfano wake, jaribuni kuangalia mama zetu, dada zetu kwenye hizi redio ndogo ndogo hizi zilizopo, vipi lugha wanavyoongea Kiswahili. Anajaribu kukitengeneza Kiswahili kiende sambamba na Kiingereza cha Marekani. Sasa Kiingereza cha Marekani na Kiswahili cha Tanzania wapi na wapi?
La, hili ni jambo kwa mtu mcha Mungu mwenye yakini na imani ya hali ya juu, si mahala pake. Jambo ambalo halitakikani katika mantiki kutamka ni alfuhshu, kutamka maneno machafu. Yako maneno ambayo ni aibu kuyazungumza mbele za watu. Sio sawasawa Muislamu kuwa na tabia ya kutamka maneno yale. Kuna maneno ni halali kuyazungumza wewe na mkeo mkiwa katika hali maalumu. Maneno yale huruhusiwi kuyazungumza ukiwa mbele za watu. Maneno yale yanaitwa fuhush, maneno machafu, yanaitwa badhaa. Mwenyezi Mungu mambo yale hayaridhii. Kutamka kwa mfano wazi wazi al-a'dha'u tanasuliya, viungo vya uzazi, viungo vya kuzaliana, we maneno hayo unayatamka wazi wazi. Sehemu ya kutolea kinyesi kikubwa unaitamka mbele za watu wazi wazi. Maneno haya ni maneno hayatakikani kutoka kwenye kinywa cha Muislamu, kwenye kinywa cha mcha Mungu. Sikuambii hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine ambalo halitakikani kutoka kwenye kinywa chako ni alwa'dul kadhib, ahadi ya uongo. Ni kitu muhimu sana katika jambo la ahadi. Katika mambo yanayomuangusha mtu, yanayoangusha heshima ya mtu ni ahadi ya uongo. Katika mambo yanayomuangusha mtu heshima yake na ahadi ya uongo. Nimeahidi kuusaidia msikiti huu milioni 2, alafu ukitafutwa hauonekani na hautosaidia kabisa. Na hili ni muhimu kwa watu ambao ni viongozi, ni wasimamizi, watu wanaotumikia jamii, wawe carefully, wawe makini sana na kutoa ahadi. Ahadi kitu muhimu. Katika Quran tunasoma Surat Al-Maida aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu awfu biluqud, enyi waumin tekelezeni ahadi ambazo mmezitoa. Umeahidi saa kadhaa iwe saa kadhaa. Ni makosa makubwa yanayofanywa na Waislamu wanapoaidiana saa 3 wanakuja saa 4. Huu si Uislamu. Muislamu unamwambia shughuli itafanyika saa 2:30, yeye anafika saa 3 kamili. Ndugu zangu, ni tofauti na maelekezo ya dini yetu ya Uislamu, si sawa sawa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anamsifu Ismail ya kwamba moja ya sifa alizokuwa nazo nini? Innahu kana sadiqal alwa'd, alikuwa mkweli wa ahadi. Anapokupa appointment kwamba muonane saa 2:30 asubuhi, ukifika Ismail amekushakaa saa 2:30 asubuhi anakusubiri. Mmoja katika maulama wetu wakubwa ilikuwa amealikwa mahali iftari afike saa 12:30. Mmoja katika wanafunzi wake ananiambia yule mzee ni wa ajabu, alikuwa mtu mzima akiitwa Mala Kutabrizi, Mungu amrehemu. Sasa unajua maulama wetu maraji wanavaa soksi nyeupe kwa sababu ni sunna kuvaa nguo nyeupe. Ni sunna nguo anazovaa mwanadamu ziwe nyeupe, sio kanzu, sio ili dash dash. Sawa eh? Dash dash hatuna riwaya kwamba ni sunna. Sunna ni kuvaa nguo nyeupe. Sawa sawa eh? Sasa maulama wetu wanavaa socks nyeupe. Unampata amevaa pajama nyeupe, Soksi nyeupe, kanzu nyeupe, kilemba cheupe. Sasa anatoka, amealikwa saa 12:30. La ilaha illallah. Angalia watu shekhe hawa waliofikia yakini ya hali ya juu. Ametoka, ni marja, ni kiongozi wa dini mkubwa. Ametoka na soksi muda, anachunga muda, soksi amezivalia, yuko ndani ya gari. Naomba salawatu. Amezivalia soksi ndani ya gari ili afike pale alipoalikwa saa ngapi? Saa 12:30. Tunasoma aufu bil uqud, tekelezeni ahadi. Waislamu wakaacha Uislamu wao. Wazungu, Mungu awarehemu, wakafanyaje? Wakauchukua Uislamu wetu. Leo unapotekeleza ahadi wanakuambia wewe una ahadi kama vile mzungu. La, huna ahadi za Kiislamu Sheikh. Wazungu wameiba kwetu Sheikh. Mzungu akikupa ahadi saa 4 kamili, 4 kamili umefika. 4 dakika 5 huwezi kumuona. 4 dakika 5 huwezi. Yuko mzee wetu hapa Dar es Salaam, alikuwa na ahadi kumuona balozi wa Uingereza saa 5 kamili. Saa 5 akatoka na gari yake. Akatoka na gari saa 5 kasoro dakika 10 anaingia kwenye compound ya ubalozi wa Uingereza. Akatafuta parking, anapaki mpaka anamaliza kupaki, anafika kwa sekretari ni saa 5 na dakika 5. Ni saa 5 na dakika 5. Sekretari tayari amekushafunga faili lake, amefungua faili la mtu mwingine. Amenisomesha miaka miwili usulul fiqhi. Darasa yetu ilikuwa saa 2. Sikumbuki ndani ya miaka miwili siku aliyochelewa darasani, sikumbuki. Na siku zote ilikuwa ikifika saa 2 na dakika 5 hajafika darasani, basi ni mgonjwa, ondokeni, anaumwa siku hiyo. Alikuwa na matatizo ya kichwa. Siku zote kwa muda wa miaka miwili ikifika saa 2 kasoro dakika 10 amekaa kwenye kiti chake, ima ana tasbihi au anaangalia angalia tu amekaa. Ikifika 2 kamili darasa inaanza. Kwa muda wa miaka miwili sikumbuki amefika saa 2 dakika 5. Mantiquhumu as-sawab, wacha Mungu, watu wenye yaqini, moja ya sifa zao wanapotamka wanatamka, hawaongei kinyume, hawatendi kinyume na kile walichokiongea. Jingine muhimu ambalo ni zito vile vile ni kutamka yamini ya uongo. Unakuja unaapa, unasema wallahi wallahi la azim, fulani ameiba kitu fulani, wakati hujamuona. Ni jambo la hatari, ni jambo zito, na ni jambo halitakikani kwa Waislamu. Falmuttaquna fiha hum ahlul fadail, mantiquhum as-sawab wa malbasuhum al-iqtisad wa mashyuhum at-tawadu. Wanapotamka wanatamka ukweli. Mavazi wanayovaa ni mavazi ya kawaida. Wanapotembea wanatembea kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Maneno haya inshallah yanataka kidogo kwa wazi, lakini muda hauturuhusu. Inshallah tutakomelea hapo. Mungu akitupa Tawfiq, kesho inshallah itakuwa ni darasa ya mwisho tukifunga darasa zetu za kulitafsiri neno yaqin.
Katika tafsiri yetu ya kutafsiri neno la Imam, waj'al yaqini afdal al-yaqin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Salawat. Sema hivyo. Kwanza kanzu ni nini? Labda tujikite hapa kwanza, eh? Kanzu nini? Waarabu, kwa Waarabu kanzu ni kitu chochote cha kuvaa juu. Kwa hiyo kwa Waarabu hata shati ni kamis. Kamis, shati nono dukani lile Kiarabu ni kamis, na hiyo dash dash ni kamis. Kwa hiyo nguo yoyote ambayo inastiri juu, inatiwa mikono, ina vifungo, hii ni kamis, ni kanzu. Sasa ndio napata kwamba hata hili vazi tunalovaa sisi, hili jeupe tunalo kama vazi la Waislamu huku, vile vile linaitwa kanzu. Kwa hiyo kanzu ni pana zaidi, si hili vazi tu jeupe tunalovaa, la, ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hivyo. Na ndio maana unapata baadhi ya sehemu hili haliitwi kanzu. Kwa mfano Syria, Lebanon, Jordan, ukisema kanzu ni shati. Hili tunalovaa wanaita dash dash. Ukisema dash dash wanakuchomolea hii, wanakupa sawa sawa. Naam Sheikh, sijamaliza lakini wanaita dash dash. Sasa kanzu kama vazi lenye vifungo, lenye mikono, lina mazingira maalumu, ni pana hivyo. Tuje hapa sasa kwenye hili tunalovaa sisi, hii dash dash ni vazi la Kiislamu au si vazi la Kiislamu? Taban, vazi la Kiislamu kwa maana mbili. Maana ya kwanza, vazi la Kiislamu kwa maana ya kwamba ni vazi ambalo Uislamu umependekeza kulivaa, au kwa ibara nyingine Uislamu umesema kwamba vazi hili ni vazi la sunna, vazi hili ni sunna kuvaliwa. Hii ni maana ya kwanza ya Uislamu. Maana ya pili ya vazi la Uislamu ina maana kwamba ni vazi ambalo kwenye mtaa fulani, kwenye mji fulani, mahala fulani, Waislamu hili ndiyo vazi lao. Vile vile kwa maana hii inaweza kuwa vazi la Kiislamu. Sasa tuje kwenye historia kidogo. Vazi hili la tuliite dash dash au tuliite kanzu au tuliite kamis, je, ni vazi kwenye ulimwengu wa Waarabu, au Waarabu walikuwa ni vazi wako nalo au hawana? Ukijaribu kusoma historia ya Waarabu utapata vile vile vazi hili liko tofauti. Kwa mfano, katika Waarabu waliohafidhi vazi lao la kiasilia, namna gani Mwarabu wa Sham anavyovaa, ni Waarabu wanaoitwa Maduruzi. Waarabu wanaoitwa Maduruzi leo hii wanapatikana katika ardhi ya Lebanoni, wanapatikana vile vile kwenye milima ya Sham, ya Syria, sehemu za ambazo zimekamatwa na Israeli, na vile vile kwenye milima ya Israeli.
Waarabu hawa wakijulikana kama Waarabu wa mitaa hiyo, wamehafidhi vazi lao la kiasili. Vazi lao wao ni nini? Vazi lao wao ni jisuruali jimoja likubwa sana ambalo kama linafika chini, kama mmeshawahi kuliona. Hili ni vazi la kiasili la Mwarabu aliyeishi mitaa ile ya pale katikati. Alafu juu ni kamis, ni shati ambalo linakuja linafika karibu na magoti. Kwa hiyo hili ndiyo vazi la Waarabu wa mitaa ile. Lakini ukiingia kwa undani, watu wa Gulf, watu wa Gulf, nchi hizi za Bahrain, nchi hizi za Saudi Arabia, nchi za Kuwait, mpaka kufika katika nchi ya Iraki. Aha, wa Iraki vile vile kanzu ya waiti, kanzu hii wana jina lao wao. Unapata kwamba vazi hili ni vazi walikuwa wako nalo, yani vazi refu ambalo lina vifungo hivyo unavyoona, lina sifa hizi ambazo ziko navyo. Taban ni kwa tofauti kulingana na wakati na zama. Kilipokuja kipindi cha makhalifa hawa Bani al-Abbas, kipindi cha Imam Malik bin Anas katika maulama wa Kisunna, akawa anawahimiza watu kwamba kanzu zao wanazozivaa ziwe na mikono mipana, kwa sababu wao ni maulama. Na ndio ukaona kwamba kanzu za Sudani, kanzu za Misri, ambapo hii imeleta athari mpaka katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi, wanavaa makanzu kidogo mikono kwa sababu ya maelekezo ya Imam Malik. Kwa hivyo utapata nini maana ya kanzu tumeona, na tofauti za kanzu zinazovaliwa kulingana na sehemu. Kwa hivyo kanzu tunaweza kuhesabu kwamba ni vazi lililokuwepo kwenye dunia ya Waarabu. Waarabu walikuwa ni vazi wanalo, na mpaka leo baadhi ya sehemu za Waarabu ndiyo vazi lao la kitaifa na ndiyo nguo yao ya kitaifa. Ama je, ni vazi la Kiislamu kwa maana ya sunna? La. Kwa maana ya sunna, kamis hatuwezi tukasema ni ile ile inayovaliwa Gulf tu, la. Hata inayovaliwa Misri ni kanzu, hata wanayovaa maduruzi ni kanzu, hata tunayovaa sisi shati ni kanzu. Kwa hivyo kwa maana ya sunna, kanzu kuwa ni sunna, nadhania riwaya nzuri zaidi ya kuikamata ni hii riwaya ya nguo nyeupe. Mmoja katika maulama wakati akitafsiri aya inayosema khudhu zinatakum inda kulli masjid, ametafsiri zinatakum yani alqamis, yani kanzu. Sasa kanzu ipi? Kwa hivyo mimi natilia nguvu kwamba, na ndiyo maulama ninavyowaelewa mimi, kwamba nguo nyeupe sasa iwe ni dash dash, iwe ni kanzu hii ya kwetu, iwe ni kanzu ya maduruzi, iwe ni kanzu ya Afrika Magharibi, maadama ni nyeupe itakuwa ni nguo ya sunna. Nadhania mpaka hapa nitakuwa nimeeleza nini maana ya kanzu kwa historia fupi ya haraka haraka ya kanzu, na wapi imevaliwa, na je ni sunna kama nguo nyeupe au yenyewe bihaddi dhati, yani sunna. Na mimi nakinaika kwamba ni sunna nyeupe na wala sio kanzu kama vile kanzu. Naam Sheikh, ulikuwa na taaliki labda kidogo.
Mimi swala langu nilikuwa nauliza, na aya inasema hata atahu yaqin, na hii yaqin tunasoma kwenye darasa letu inahusiana vipi?
Asante. Katika surat At-Takathur, katika sura ala kulli hali itakuwa ndefu sana. Kwa kifupi, hata atahu al-yaqin, makusudiwa wa'bud rabbaka, mwanzo wa aya, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Bwana wako mpaka ikujie yaqin. Nini muradi wa yaqin?
Maa alasafi shadid, baadhi ya maulama wa kitasawuf, yani baadhi ya maulama wa kitwarika, Alqadiriya, Naqshbandiya, Raziqiya, Uwaisiya, Tijaniya, twarika hizi za kisufi, wako maulama wa kisufi waliotafsiri hii aya vibaya, wakatafsiri kwamba makusudiwa muabudu Bwana wako mpaka ikujie yakini, yani muabudu Mola wako mpaka ufikie daraja la juu kabisa la uchamungu tulilosema hapa, eh? Yani ufikie kipindi cha hali ya juu kabisa cha imani. Maana yake ni nini? Ukishafikia hapo basi hamna tena kuabudu Mungu. Waabudu rabbaka hata, muabudu Mungu mpaka ufikie yaqini. Sasa ushafikia yaqini wewe, sasa unafanya nini? Hakuna haja kumwabudu Mungu. Maal asafi shadid, ndiyo hapa ukapata kwamba wako baadhi ya watu wa kitwarika wa kisufi, mwadhini anaadhini hapa, anawaacha muridi wake wanaswali, yeye mwenyewe anatoka nje. Akiwa na maana gani? Akiwa na maana kwamba ashamuabudu Mungu, amefika levo zinazoitwa levo za yaqini. Kwa sababu yaqini hii kuna daraja. Yaqini unaanza na ilmu yaqin, alafu unakuja ainul yaqin, alafu unakuja haqiqatul yaqin. Madaraja haya. Kwa hiyo ukishafikia ngazi ya juu ya haqiqatul yaqin, kila kitu kiko wazi kwako. Sasa unaabudu Mungu ya kazi gani? Hili ni jambo la kusikitisha. Wako baadhi ya mashekhe wa kisufi wa kitwarika hawaswali. Ukiwauliza wanasema wamekusha swali Maka. Ya akhi, wewe uko hapa Maka umekwenda saa ngapi? Na kama hivyo ni sawasawa, mbona mtume ambaye ndiye aliyefika daraja la yakini kuliko mtu mwingine yoyote, mbona hakuacha ibada? Sasa tafsiri hii sio sawasawa, na wala yakini hii inayokusudiwa hapa ya kwamba umwabudu Mungu mpaka ufikie daraja hilo, ukishafikia daraja hilo sasa hautakikani tena kufanya ibada, la, sio makusudiwa. Makusudiwa nini? Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, muabudu Mungu mpaka ikujie yaqini. Maulamaa wengi wamekwenda kwamba muradi wa yaqini hapa ni kifo. Muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku hakika na yakini ya kwamba roho inatolewa, hapa ndiyo mwisho wa kumwabudu Mungu. Nadhani tafsiri hii ni nzuri zaidi na inapendeza zaidi kuliko tafsiri nyingine yoyote. Bwana Khalifa, tumesema maswali mawili lakini mikono inaonekana ni mengi. Nitajibu haraka haraka. Salamu alaykum.
Hapa duniani kuna mataifa mbalimbali na kabila mbalimbali. Yaumul Kiyama ni lugha gani ambayo tutaitumia
Siku ya Kiyama
ili tuwe na mawasiliano baina ya makabila mbalimbali na lugha moja?
unataka kuwasiliana nani kule bwana?
Kama kufahamiana, kama tunazungumza Kiswahili, hapo sio lugha ya Kiswahili.
Bwana wewe ni Mswahili ni Mdigo? Naam, asante, nimekuelewa Sheikh. Naam, napenda niseme hivi. Naam.
Pili, kuna swali la pili, kujifunza Kiarabu ulifanya.
Ahsante. Swali muhimu sana. Ukijaribu kuwasoma Waarabu katika historia na katika riwayat, Waarabu walikuwa na ubaguzi, na ubaguzi ulikuwepo katika jamii yao. Hili ni jambo linajulikana. Sasa wamejaribu kutuwekea baadhi ya hadithi ambazo ni za uongo, sio kweli. Katika hadithi hizo ni hadithi inayosema kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ya watu wa peponi. Hiyo hadithi haikubaliki. Kwa nini lugha ya Kiarabu iwe ni lugha ya watu wa peponi? Kwa nini Kiarabu? Why? Kwa nini isiwe lugha ya Nabii Ibrahim ambaye ndiyo baba wa Wakristo, ndiyo baba wa Mayahudi, ndiyo baba wa Waislamu? Kwa nini isiwe lugha ya Ibrahim? Kwa nini ikawa lugha ya Kiarabu? Taallamu bil arabiyya fa innaha Lughatu ahli aljanna la wapi? La, mimi msimamo wangu kulingana na kusoma kudogo tu, sio kurefu sana, mimi naona kwamba lugha ni nini? Lugha ni chombo cha mawasiliano kati ya watu wanaoishi kwenye jamii fulani. Lugha ni moja, ni chombo kinacholeta mawasiliano katika jamii ambayo watu wanaishi mahala hapo. Kwa hiyo mwanadamu kwa nini anahitajia lugha? Anahitajia lugha ili aweze kuwasiliana na mwenzake. Swali linakuja, hivi kuwasiliana na mwenzangu lazima iwe lugha ya Kiarabu? La, si lazima connection kati yangu na mwenzangu kwa lugha ya Kiarabu. Inawezekana ikawa ni kwa lugha ya Kiha na tukaelewana kwa lugha ya Kiha na tukaelewana kwa lugha ya Kinyamwezi. Sheikh ananiambia mnaweza kuelewana kukawa na connection kati ya mtu na mtu mwingine, kati ya jamii na jamii nyingine, pasi na lugha, pasi na matamshi, bali hata ishara. Mnaweza mkatumia ishara mkaelewana. Hilo la kwanza. La pili, sasa nakwenda moja kwa moja ndani ya pepo. Hebu bwana Khalifa, kule ndani ya pepo si kuna Mungu anasema ndani ya pepo, hii aya muhimu sana. Mungu anasema ndani ya pepo kuna kila kitu ambacho unakitamani. Everything you need, everything you like, ndani ya pepo utakipata. Moja ya mambo ninayopenda mimi ndani ya pepo niongee Kiha. Mungu anayo haki ya kunizuilia? Ha? Mungu hana haki ya kunizuilia. Napenda niongee Kidigo, mkaderwaze mkaramkaze. Raha Sheikh, raha. Nimeamka kwenye pepo yangu, nimetoka kule nakuja kumtembelea mzee Mwakitogo na haya mkaramkaze bwana. Raha. Kwa nini mtulazimishe kwamba lazima nikitoka sabahul khair sabahun nur? Kwa nini? Kwa mimi nasema hizi ni riwaya zilizotengenezwa tu na zinabeba aina fulani ya ubaguzi. Lugha ni chombo cha mawasiliano ambacho watu wawili wanawasiliana. Chombo hiki sio lazima kiwe lugha ya Kiarabu, kinaweza kuwa lugha yoyote, kinaweza kuwa chombo chochote, na ndani ya pepo utapewa unachokitaka. Na Mungu anasema ndani ya pepo mtapewa na ziada vile vile. Ziada ni nini? Ziada ni kile kitu ambacho tunakitaka, tunakitamani, Mungu atatupa subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatuna umuhimu na wala hatuna ulazima kwamba ni lazima na ni suna mtu ajue lugha ya Kiarabu. Sio suna. Leo wako wasomi wakubwa, maprofesa, madaktari duniani wanajua Uislamu kuliko Waarabu. Sheikh, miaka michache iliyopita, kwenye miaka ya 2000, kwenye miaka ya miaka ya 90, profesa mmoja Ufaransa, Roger Garaudy, ambaye aliandika kupinga mauaji ya Mayahudi, akashtakiwa afungwe miaka 10. Nchi za Kiislamu zikaungana kumlipia faini ya mabilioni ya fedha. Roger Garaudy ameandika vitabu kwa lugha ya Kifaransa, vimetarjimiwa kwa lugha ya Kiarabu na Waarabu wanasoma. Roger Garaudy hajui Kiarabu isipokuwa salamu alaikum, tena pia haitamki vizuri kama mimi. Mustafa Farrakhan alikuwa ni kiongozi wa Waislamu wa Marekani, amekuja kutembea nchi za Waarabu, hajui Kiarabu isipokuwa salamu alaikum, lakini ni msomi, ndiyo kiongozi wa Waislamu. Leo nenda zako India, Sheikh, nenda India, maulamaa wakubwa wa Kisuni wameandika vitabu, akina Kandahlawi walioandika vitabu vikubwa vikubwa na vizito vizito katika familia hii ya Kandahlawi na nyinginezo, ni Wahindi hawa. Shekhe, wameandika vitabu kwa lugha ya Urdu, vitabu vikubwa, na Kiarabu hawajui. Mwisho tunavyo vitabu hapa hapa ofisini kwetu, vitabu vilivyoandikwa ni msomi mkubwa, ameandika kuhusu Ashura, Ameandika kuhusu Wilayatul Faqih, alimu mkubwa kabisa. Vitabu vimeandikwa lugha ya Kiurdu. Said Jawad Naqawi yeye haongei Kiarabu, anaongea Kiurdu, lakini alim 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 kupita kiasi. Lau tungepata kanda zake za Urdu tukasikiliza leo hapa, tungefaidika, sio lele mama. Kwa hivyo hizi ni riwaya tumetengenezewa kutupotezea muda. Shekhe, mnaweza mkausoma Uislamu wenu kwa lugha ya Kiswahili na mkaufahamu kwa lugha ya Kiswahili. Almuhimu, fungueni ofisi kubwa kubwa za kuandika vitabu vya Kiswahili, kama ambavyo wazungu wanaosoma Uislamu kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya Kifaransa, na Wairani mpaka leo shekhe. Sasa nikumalizia nikupe habari. Hivi mnaamini kwamba Said Khui katika maulamaa wakubwa wa Mashia hakuna aliyesomesha kwa wingi katika maulamaa wa Kishia kama Said Khui? Alikuwa yuko Iraki. Iraki, ameishi Iraki. Hivi mnajua darasa zake alikuwa anatoka lugha gani? Darasa zake alikuwa anatoka kwa Kifursi. Agha Sistani Iraki, darasa zake anazitoa kwa lugha ya Kifursi. Imamu Khomeini lecture zake zote ziko kwa lugha ya Kifursi. Bali nasema hivi, Wafursi wameandika vitabu vya Uislamu hususan upande wa philosophy, falsafa na mantic psychology zaidi kuliko Waarabu. Huwezi leo ukasoma falsafa ya Uislamu ukabobea kama hukusoma lugha ya Kifursi. Kwa hivyo peponi tutaongea lugha tunayoitaka, Waha tutaongea Kiha chetu, Wadigo tutaongea Kidigo chetu. Naomba nipokee swali la mwisho kwa sababu nina kikao.